Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Imekuwa ni kipindi kirefu sana ambacho Watanzania wengi kiu yao kubwa ilikuwa na wao ni kuonekana katika majukwaa makubwa ya kimataifa, lakini pia numbers zikasoma kwa heshima kubwa zaidi kimataifa zaidi, lakini imekuwa tofauti na imekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu tulikuwa tunakimbizwa kupita kawaida, lakini rasmi heshima inarudi Tanzania. Tumeshuhudia kwa namna gani muziki wa Bongo Flava ulivyozidi kuwa na nguvu, ulivyozidi kwenda mbali zaidi na kushika mataifa tofauti tofauti. Sasa unajua ni watu gani walikuwa wanatukimbiza kwa muda mrefu? Asilimia kubwa ya watu kwenye listi waliokuwa wanatukimbiza kupita kawaida ilikuwa ni wa Nigeria, lakini pia na watu kutoka Afrika ya Kusini. Sasa ni rasmi Tanzania imekuwa ni kinara wa charts zote YouTube kwa viewers. Hakuna pingamizi tena, hakuna kupepesa macho. Ukweli ni kwamba namba moja inashikwa na Mtanzania kutoka Bongoland hapa hapa. Kwanza makofi kwake, lakini pia na pongezi kubwa ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha nafasi na uhuru kwa watoto wao, vijana wao kufanya shughuli zao. Sasa kulingana na mtandao mmoja mkubwa kabisa wa Afrika na duniani kwa ujumla unaoitwa Top Chart Africa, huu umeamua kutaja orodha ya wasanii ambao wanaongoza kwa views uko mjini YouTube. Katika mtandao wa YouTube unajua unafuatiliwa kila hatua, ambako sasa wao wametoa orodha ambayo mimi nitakusogezea moja kwa moja na utajua ni kwa namna gani Tanzania tunazidi kupiga hatua, Harmonize namna gani anazidi kujipump, Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy ni kwa namna gani wamekuwa na nguvu kubwa zaidi katika YouTube channel zao. Namba moja katika orodha hiyo, ndugu mpenzi mtazamaji, inashikwa na Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi, ambaye huyu ni Mtanzania na anafanya Bongo Flava. Yeye ana jumla ya viewers bilioni 1.92. Hii ni approximately bilioni 2 views katika mtandao wa YouTube. Yani ukiangalia ile total views zake zinafikia bilioni 1.92. Hongera na kongole kwake. Namba 2 kwa Afrika inashikwa na Burna Boy kutoka Nigeria. Yeye ana jumla ya bilioni 1.50. Tutakuja kugundua ameachwa mbali kabisa na Diamond Platnumz. Tayari katika listi hiyo Tanzania tunang'aa pale juu. Lakini namba 3 inashikwa na Wizkid ambaye yeye pia anatokea nchini Nigeria sawa na Burna Boy, ambaye ana jumla ya viewers 1.42 bilion, bilioni 1.42 views on YouTube. Wakati namba 4 inashikwa na Fally Ipupa. Huyu ni kutoka Democratic Republic of Congo, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, ambaye moja kwa moja yeye amejikusanyia jumla views bilioni 1.19. Hii ni heshima kubwa kwake pia na ni kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa amekifanya. Namba 5 top 5 za juu inashikwa na Davido kutoka Nigeria, ambaye yeye pia ana views, jumla ya views bilioni 1.16 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini namba 6 sasa kuna Mr. Flavour ambaye anaitwa Flavour na Bania, ambaye yeye ana jumla views bilioni 1.03 kupitia mtandao wa YouTube. Shukrani sana kupitia mtandao wa YouTube. Hii ni kiwango kikubwa kabisa pia. Namba 6 imeshikwa na Flavour kama nilivyokuambia. Namba 7 ni P Square ndo anashikilia nafasi hiyo, na wao wanatoka Nigeria, wana jumla views bilioni 1.02 kupitia mtandao wake wa YouTube. Lakini pia namba 8 inashikwa na CKay kutoka Nigeria pia, ambaye huyu ana views milioni 908, huku namba 9 ikishikwa na Tekno kutoka Nigeria pia, ambayo ina views milioni 900, na namba 10 ni Vanny Boy Rayvanny ambaye views zake ni milioni 801 katika zile top 10 charts. Views za namba 10 bora inashikwa na Rayvanny ambaye yeye ana views milioni 800 Na moja. Sasa hii ni moja kati ya charts kubwa kabisa katika mitandao wa YouTube ambao kiuhalisia nadhani imekuja kurejesha heshima nchini Tanzania. Ukizungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri na kuiwakilisha vema zaidi katika nchi ya Tanzania, na tunafahamu kabisa kwenye upande wa subscribers pia bado tuko juu pale, tunaendelea, kuna chat yetu fresh kabisa ambako moja ni Diamond Platnumz, mbili ni Rayvanny Vanny Boy kwa Afrika nzima, huku kwa Tanzania pia moja ni Diamond Platnumz, namba mbili anashikwa na bwana Rayvanny Vanny Boy, tatu akisimamia bwana Harmonize ambaye ndiye ameshika pale. Lakini ukija kwenye ukurasa wa Instagram Harmonize anakimbiza vibaya mno. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza WCB, Wasafi kwa ujumla, kwa uwekezaji, nguvu ya uthubutu, lakini pia namna ambavyo wameamua kujibrand, hasa nikimpa zaidi pongezi ambaye ni CEO mwenyewe Bwana Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya makubwa zaidi kupita kawaida, kwa sababu kuwa na watazamaji wengi zaidi na maana content zako ama maudhui yako yanawavutia wengi zaidi. Uwezo kaniambia kwamba hii bilioni yote basi wakawa ni watu tu kutoka Tanzania, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hii ni chart ya Afrika nzima, na nadhani kinachofuatia sasa ama kile kinachosubiriwa kwa hamu na watu wengi zaidi ni kuona ni kwa namna gani sasa tunafikia hata zile level zingine za mafanikio, ni kwa namna gani tunafikia uwezo wa kujaza kumbi kubwa kabisa za burudani ambazo ni za kimataifa na si kwa Tanzania wala Afrika peke yake. Tumeshuhudia show nyingi za Burna Boy akiwa anajaza zaidi mataifa ya nje, lakini pia tumeshuhudia show tofauti tofauti za Wizkid akijaza na kuuza kwa kiwango kikubwa zaidi mataifa ya nje ambako ni huko ughaibuni. Sasa ni zamu ya wasanii kutoka Tanzania bara na visiwani kwa ujumla, na wao kwenda kufanya poa zaidi, kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi na kufikia malengo yao ya ukubwa sana sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, una nini cha kuzungumza hapo chini? Unaweza ukaacha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kiuhalisia hakuna mtu yeyote anasema mbuyu ulianza kama mchicha. Tukiangalia safari ya msanii kama Diamond Platnumz ilivyokuwa mpaka sasa alipofikia, ni jambo la kumshukuru Mungu sana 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 sana. Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kikubwa mno kupita kawaida. Nini maoni yako ndugu mpenzi? Kama ninavyosisitiza, acha comment yako hapo. Lakini tunaona kabisa Ali Saleh Kiba anasogea Marekani hivi kwa mwezi huu ambako na yeye pia anaenda kuwa na show yake. Tumunge mkono, tuone ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamfanya akawa bora zaidi na zaidi na kumsupport kama ambavyo tumesupport Mwakinyo na wasanii wengine. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ciao.